Nimepokea taarifa hizi tarehe 19 mwezi wa 7, kwa maana ilikuwa siku ya Jumatatu, kutoka kwa wananchi na baadhi ya wajumbe wa serikali na viongozi wa kata ya Mji Mwema. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo nimefanya, kwa sababu ni tuhuma ambazo wananchi wamezileta wakiwa na mashuhuda wa tukio hilo, ni kuwasiliana na mkurugenzi kujiridhisha kama anafahamu jambo hili, na tayari mkurugenzi ameshaagiza mkaguzi wa ndani kufanya ukaguzi pale na kuona kama kuna ubadhirifu wowote. Na mimi kama mkuu wa wilaya sikuishia hapo, nimeviagiza vyombo vya kiuchunguzi kama TAKUKURU na polisi kuchukua hatua stahiki, na kwa mtuhumiwa ambaye tayari anaonekana kuwa na vifaa vya shule, tayari polisi wameshachukua hatua za awali na uchunguzi utakamilika baada ya siku 3. Tutawapa taarifa wananchi. Kwa hiyo nitoe wito wananchi watulie, tusubiri majibu ya serikali, lakini tu niwaambie kwamba hakuna mwananchi atakayepoteza kwenye kuchangia maendeleo, kwa sababu sisi serikali tuko macho na tunafuatilia, kwa maana kama kuna mtu yoyote atakuwa amehusika kuchukua vifaa au katika ubadhirifu wowote katika ujenzi wa shule, atachukuliwa hatua kali za kinidhamu na hatua kali za kisheria, na itakuwa ni fundisho, kwa sababu lengo letu kuja hapa ni kusimamia maslahi ya wananchi kwanza na kuhakikisha kwamba pesa inayotolewa na serikali, pesa inayotumiwa na wananchi inasimamiwa ipasavyo kwa manufaa mapana ya wananchi na watoto wetu, ili kuweka ustawi wa jamii yetu. Kinyume na hivyo, tunajirudisha nyuma na tutakuwa tumeshindwa kutekeleza ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametutuma kufanya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na tutahakikisha kwamba jambo hili linaondoka taharuki kwa wananchi.
Labda kwa swali la mwisho, ni vitu gani ambavyo vinadaiwa kuibwa pale na kulikuwa na mradi gani ambao unatekelezwa?
Ni mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa 6 ambavyo kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo ni mabati ambayo yanasemekana kuibiwa, nondo, simenti. Ndio maana tumeagiza vyombo vya kiuchunguzi, kwa sababu ni vitu ambavyo vikichunguzwa vinaweza kuonekana kwamba vilikuwa wapi, vimeondoka. Na tayari wameshaanza kupata taarifa vitu ambavyo vimeweza kuchukuliwa au. Kwa hiyo wananchi wawe watulivu, serikali inalifanyia kazi jambo hili. Ni jambo ambalo si zuri. Kwa hiyo hata kwa watendaji ambao wanasimamia miradi kama hii wajitahidi kusimamia kwa weledi, kwa sababu kufanya kazi kwa weledi ndio kuna kutuhakikishia sisi kupeleka maendeleo kwa wananchi kwa usawa na uhakika. Lakini kwa mfano kama miradi isiposimamiwa vizuri, kwa kweli haileti tija katika maendeleo ya wananchi na inavunja wananchi moyo.
Mimi kwa majina naitwa Nestori Fredrick Mahenge, mimi ni diwani wa kata hii ya Mji Mwema, halmashauri ya mji wa Njombe, mkoa wa Njombe. Ni kweli katika huu mradi wetu wa ujenzi wa shule ya mchepuo au shule ya msingi Mji Mwema mpya, tumekuwa na ujenzi wa mradi huu. Madarasa kama yanavyoonekanika, ambao sasa ndo tupo kwenye hatua za mwisho za kumalizia, ni madarasa 6. Na huu msingi mnaouona ni wa madarasa 3 na ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa jumla ni madarasa 9 na ofisi ya mwalimu mkuu, ambapo darasa moja litatumika kama ofisi ya walimu na ofisi ya mwalimu mkuu kama kawaida. Kwa tutakuwa tuna madarasa 8. Ndugu zangu, ni kweli kumekuwa kuna upotevu wa baadhi ya vifaa ambavyo mimi mwenyewe kama msimamizi wa miradi kwenye kazi yangu, kwenye kata yangu, nilivibaini mwenyewe, lakini nilivyovibaini nikafanya ushirikishwaji au kushirikiana na viongozi wangu wa serikali ya mtaa na kata kwa ujumla. Na kilichokuwa kimetokea ni kwamba nilikuja mwenyewe hapa kwa kuzihesabu hizi bati. Hizi bati zimepigwa ni mgongo wa tembo, zinahesabika. Nikafanya hesabu kuangalia au nijiridhishe kilichonunuliwa kwa maana ya bati pamoja na Misumari na materials mengine. Bati nikabaini kwamba kuna upotevu wa bati 49. Nikarudi ofisini kuangalia kama kuna store kwa mtendaji, nikakuta stock kuna bati mbili na kipande kimoja. Kwa hiyo ukiangalia zile bati ambazo zilinunuliwa kwa mujibu wa BOQ au kwa mujibu wa majumuisho yaliyoletwa na wataalamu wetu pamoja na fundi, zilitakiwa zinunuliwe bati 390. Kwa bati 49 ndizo zikawa zimepotea. Katika kufuatilia kwangu ikatakiwa nimwite mwisho wa siku ile chain nzima, nikaja kupata mtu wa mwisho kwamba ni fundi. Fundi kweli nilivyomuuliza kawa anapiga chenga, haniambii ukweli kuhusiana na upotevu wa hizo bati. Mimi kweli kama diwani nikakaa nikamshauri, nikamsihi aseme ukweli, hizo bati ziko wapi, anasema naye haelewi. Kweli nikawasiliana na ngazi zangu zingine, kwa maana viongozi wa chama pamoja na viongozi wa serikali, nikachukua maamuzi ya huyu fundi kumweka ndani au kumpeleka polisi. Nilivyopeleka polisi, nikaitisha mkutano, nikaitisha kikao na wajumbe wa serikali ya mtaa, nao waelewe hiki nilichokichukua au kinachoendelea, nao wakabaini na wakashukuru kwa hatua nilizozichukua. Baadaye katika kikao kile fundi akawa anaomba msamaha kwamba anakiri sasa anapenda alipe zile bati 49 ambazo zimepotea, ambazo na yeye tumeshirikiana kuhesabu na wataalamu wengine. Baada ya kubaini hivyo, tukakaa kama kikao na viongozi wangu kama nilivyosema, tukashirikiana na kushauriana, tukafika mwafaka wa kwamba kweli fundi azirudishe nini zile bati. Akaomba tumpe muda wa siku 3, tukaenda polisi tukafanya utaratibu, kadhaminiwa kwa muda wa siku 3, kweli zikarudishwa zile bati 49. Zilivyorudishwa zile bati 49, akazileta mbele ya wajumbe wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wa kamati ya ujenzi na kutuomba msamaha na kukiri kwamba vijana waliingiwa na tamaa baada ya kuona zile bati zimeshaisha kwenye hili jengo baada ya kupigilia, na kutokana na kwamba posho ikawa imechelewa au fedha kwa maana ya gharama ya ujenzi, ndipo wakaingia tamaa ya kuiba hizo bati kwa maelezo yake. Lakini mimi hilo sikujali. Nilichojali cha kwanza ni kurudisha bati ambayo ni mali ya serikali, ambayo ni mali ya wananchi na imetokana na michango ya wananchi. Baada ya hapo nikashauriana na viongozi wenzangu, kwa sababu alikuwa ndio yupo kumalizia malizia kazi, wakashauri mbele ya kile kikao, akaomba msamaha aweze kumalizia malizia sehemu yake ya kazi. Na wale wajumbe wakawa bahati nzuri wameridhia kufanya hii kazi, tukaendelea hivyo hivyo. Kwa kifupi tu niseme hiyo ndo hali halisi kutokana au kuhusiana na hili habari ya ujenzi. Kwanza mimi nataka nikwambie, mimi sina mahusiano na mkandarasi yeyote wala mzabuni yeyote wala fundi yeyote. Uzuri hawa watu wote wapo, wanaweza wakazungumza kama wana mahusiano na mimi. Zaidi zaidi ni kuwasimamia na kuwashauri, tukisaidiana na wataalamu mbalimbali kuanzia mtaa, kata na halmashauri kwa ujumla. Kwa hiyo hizi habari za kwamba na mahusiano na fundi mara kilikwenda kikageuka, hakuna kitu kama hicho.
Unadhani zina uhusiano na siasa?
Ni kweli ni kuhusiana na siasa. Mimi nasema siasa kwenye mradi huu inahusika kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu ndugu mwandishi wa habari, huu mradi unavyouona hivi ni mradi ambao tumeanza ujenzi mwezi wa 3 kwa hatua tuliofikia hii. Kwa hiyo kuna mtizamo wa watu mbalimbali ambao walifikiri tutashindwa na mitaa mingine ambako miradi imekuwa ikiendelea. Kwa hiyo wamekuwa wakituchanganya na kutukoroga koroga na wajumbe wa serikali za mitaa. Lakini ukiwafuatilia nyuma, hao watu wote wanaotukoroga kwenye huu mradi ni wale ambao walikuwa ni wagombea wa uongozi kwa nafasi ya mwenyekiti kama mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti ngazi ya mtaa, ndio wanaoleta usumbufu. Lakini hata kwenye kata, bahati nzuri, yani yule ambaye alikuwa ni mgombea mwenzangu na mimi na wengine kati ya hao walikuwa ni wagombea pia wa udiwani. Kwa hiyo wakiamini kwamba au waliamini kwamba tutashindwa, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kama unavyoona, lakini wanazidi kuongea maneno ya uongo ambayo hayana ukweli. Mimi ni wasihi na niwaombe wananchi wangu wa kata ya Mji Mwema, kila mtaa wanaona kinachoendelea. Hapa hawakutegemea tutajenga shule, tumejenga. Tunaendelea na ujenzi wa kituo cha afya.
Tunaendelea na kutafuta maeneo na maeneo tumeshayapata, tupo kwenye mazungumzo ya mwisho kwa kuongeza shule nyingine Msete, kwa kuongeza shule nyingine Hagafilo, lakini tupo kwenye hatua ya mwisho Lunyanywi kabisa kule kuwakabidhi wananchi eneo kwa ajili ya kuongeza shule. Na maeneo mengine kama Celestine tupo kwenye michango tunaendelea kwa wananchi wangu wa Joshoni na Mpechi kwa ajili ya ujenzi au ukarabati wa shule ya Celestine. Lakini pia tumekuwa na ukarabati wa bweni la wavulana pale Mpechi Sekondari lenye uwezo wa kubeba wanafunzi zaidi ya 120 wanaotoka mbali. Miundombinu ya umeme inaendelea kule Mpobota na Makula, zahanati shuleni mpaka kwenye nyumba za walimu na mtaani. Hayo yote tumekuwa tukishirikiana na viongozi wangu wa mitaa mbalimbali wote pamoja na watendaji wetu wote. Sasa wakiangalia kwamba huyu diwani labda atafeli mahala fulani, hawaoni. Huyu mwenyekiti wa mtaa huu atafeli mahala fulani, hawaoni.
Mwenyekiti naye anahusishwa na upotevu huu, anasema naye amehusika kwenye mnyororo wa wizi. Hili na lenyewe likoje?
Ndio maana nikazungumza kwamba yani haya mambo yanaletwa kisiasa, wataalamu wapo. Wataalamu wapo. Mimi kama diwani siwezi kuwa tayari kufumbia macho kwa mtu yeyote aliyehusika kwenye swala la wizi. Hii ni mali ya umma, mali ya serikali, ndio michango ya wananchi, na niseme kwa hili ni mkali na nitakuwa mkali kweli kweli kuliko watu wanavyofikiri. Tuliamua kujenga hii shule na baada ya kuona changamoto tulionayo ni kubwa. Hii shule ya msingi Mji Mwema ambao ni shule mama ina wanafunzi karibia sasa hivi 1500. Hao wanafunzi wamebanana sana mle darasani. Mimi nilikaa nikawaita wazazi au wananchi kwenye mkutano wa hadhara, nikawapitisha mle madarasani na kushuhudia watoto walivyokaa. Wakakuta watoto wengine wanakaa chini wanakalia vindoo. Lakini tukatoka nje na kuwauliza wazazi, mnafikirieje? Wakasema, mheshimiwa diwani, cha kwanza tunaomba tujitolee hapa tufanye harambee. Tukapata pesa pale pale kwa harambee, nikianza na mimi mwenyewe kutoa mfukoni, wananchi wakaja, tukapata zile fedha pale pale, tukamtafuta fundi akatengeneza madawati 20 kwa ajili ya kupunguza wale wanaokaa chini. Lakini tukaona bado sio suluhu, kwa sababu vile vyumba ni vidogo. Udogo wa vile vyumba unamfanya watoto wawe na msongamano mkubwa, watoto wasielewe na kadhalika. Kwa hiyo tukaafikiana na wazazi tuanzishe huu mradi, ndipo tukaja kuanzisha huu mradi, ijapokuwa lengo letu sio huu mradi utaishia hapa tu. Tumejenga hii shule, akili yetu ilikuwa ni kumaliza sasa. Tunakwenda kufika maafikiano ya mwisho na wenzetu kule Msete, wamiliki wa lile eneo, tuweze kuongeza shule nyingine eneo la Msete, lakini pia tuweze kuongeza shule nyingine kule Hagafilo kwa Mama Makweta, lakini pia tuweze kujenga shule nyingine Lunyanywi, na tupo kwenye taratibu za mwisho za makabidhiano ya eneo kule Lunyanywi na hayo maeneo niliyosema, ili ujenzi uanze rasmi, na maeneo mengine ujenzi unaendelea kama Ngalanga. Tunafikiria kwanza ujenzi siku sio nyingi. Tunataka kila mtaa uwe na shule. Kwamba mimi kama diwani, baada ya kubaini hili tatizo bila kushinikizwa na mtu, tulishirikiana na viongozi wenzangu kuwashirikisha na mikakati yangu nilivyopanga kulitatua hili. Fundi akakamatwa akawekwa ndani, baadaye yeye mwenyewe akakiri wazi kwamba anapenda, anaomba aridhie kulipa zile bati. Tukashauriana na viongozi akalipa. Na baada ya kulipa, viongozi wangu kama ninavyosema, tukashauriana, huyu fundi hili jengo akapata kibali cha kumalizia kwa sehemu yake na tusivunje mkataba, lakini hatujaingia naye mkataba kwa ajili ya haya madarasa matatu na ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwa wajumbe wa serikali ya mtaa, ukiwaangalia hawa wajumbe wa serikali ya mtaa wako almost 7, kwa maana ya wajumbe wa serikali ya mtaa 5, mwenyekiti na mtendaji nao wanaingia kuwa 7. Hawa wajumbe wanaume ndo kama nilivyokutajia, wengi walikuwa ni wagombea wa nafasi ya wenyekiti na mwenyekiti ambaye yupo madarakani, na hawa hao pia wengine walikuwa ni wagombea wa nafasi ya udiwani ambao tulishindana na mimi pia. Kwa hiyo hii ni huruka, ndio ninachokisema kwamba watu wanaamini kwamba mbona kilichofanyika ni kikubwa au kinachofanyika kwenye mitaa mbalimbali cha hapa na pale, kwa hiyo itaonekana cha kusemea hakipo. Kwa hiyo kimeingizwa kwa maana ya kutuchafua, maana yanayozungumzwa ni mengi, ni mengi. Lakini mimi ni wasihi wananchi wangu na watu wote kwa ujumla wenye mapenzi mema na Mji Mwema, tusimame tujikite kwenye ujenzi au kuleta maendeleo na sio siasa. Muda wa siasa ulishakwisha. Wataalamu wetu wapo, wakaguzi wa hesabu wapo. Mimi ni wasihi na sitakuwa tayari kama kuna yeyote aliyehusika kwenye upotevu wa chochote kwenye huu mradi achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.